Tangu tarehe 14 na tangu tukaendelea pia tarehe 22 tumeendelea na tunamshukuru Mungu kwa neema yake na kupitia maombi yenu 90% na kitu tumepokea vifaa vya dayosisi. Vilivyo vingi vipo pale ofisi kuu ya dayosisi na vingine bado havijasogezwa hapa. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya mazito matatu. Tumevirejesha vifaa vya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde. Ndio maana vimerudi, kwa sababu ni vifaa vya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde. Sababu mmesikia pia kwenye mitandao, kwenye redio kwamba kuna watu wameamua kuanzisha kanisa lingine na kuhamia huko. Sasa kama wanahama, hatuwezi kuwazuia, lakini wakirudi hapa ni nyumbani, tutawakaribisha. Walitamani pia hata wanapohama wahame hata na baadhi ya vyombo vya KKKT Dayosisi ya Konde. Kwa sasa hilo ni gumu, sio rahisi. Na walipojaribu hivyo, lakini tumeendelea kuvirudisha pia. Katika makabidhiano hatukabidhiwa magari kama kadhaa, kama matatu hivi manne, la usharika wa Rwanda, gari la ofisi ya jimbo pale Mbeya Mashariki, jimbo la Mbeya Mashariki, pamoja na gari ya kwaya ya Kesha Nami, pamoja na gari nyingine ambayo ilikuwa imehifadhiwa mahali fulani. Sasa hatimaye vimefika, vimepokelewa, tumepokea kwa sababu magari yana majina ya KKKT Dayosisi ya Konde, tena sio SLP 445 Mbeya, Tukuyu. Hata lile basi lile la Kukesha Nami limeandikwa Tukuyu. Kwa hiyo ni gari yetu, haijalishi kwamba lilikuwa linatumika vipi na limenunuliwa kwa staili ipi, lakini maadamu lina jina la Konde, basi linabaki kuwa ni mali ya Dayosisi ya Konde. Asante kwa maombi yenu, narudia kusema hivyo. Lakini hilo linakwenda pamoja na majengo ya ibada, viwanja na kadhalika. Kuna baadhi ambapo bado kuna usumbua sumbua, wanafikiri unaweza kahama na vyombo hivyo au majengo, na hasa jengo la msingi. Nadhani itafika muda tu, muda utaongea ili warejeshe mali. Unajua sio rahisi. Kwa sababu gani? Unaweza ukaazima ukayatumia sasa hivyo unapobadilisha, kwa mfano majengo ukasema haya ni ya kwetu. Sharika zio nyingi za kwetu huko, palipo na jengo la ibada pia kuna makaburi ya wazee wamelala pale, wachungaji wa Kristo. Sasa wao na wabadilishaji waingie Afrika Mashariki hawa makaburi, si kama nielewa, hawa waliolala hapa tena wengine ni wachungaji, ni Wakristo, walikuwa wazee wa kanisa wamelala. Kwa mfano hapa aseme tunabadilisha, kuna mzee amelala hapa Makisuma, naye unambadilisha awe Afrika Mashariki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata haya yanayofanyika kwa namna nyingine tu, haya majengo tunayoona pia si sawa, lakini pia hata kwa namna nyingine yote hiyo, wazee wamefanya kazi, lakini pia kuna wakati majira fulani, kuna watu walifanya harambee za ujenzi wa ofisi, majengo na mambo mengine ya kimaendeleo kwenye shirika. Tena wengine si wa huko, wengine kutoka Dar es Salaam, ni watoto wa huko, wanachanganyikiwa sana. Sasa mbona walikuja kutoka wakasema ni KKKT, ndio maana tulitoa wakati ule tukatoa na harambee kufanya michango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa au ofisi la KKKT hapo, inakuwaje? Sasa tunaambiwa kwamba ni kama vile aina fulani ya utapeli, ingawa sio nzuri kusema hivyo, kwamba sasa wanahamisha wakati hiyo sadaka tuliitoa sisi kama Wakristo. Kama kuna kuanzisha jambo kama hilo, maana yake ni kwamba wahame alafu waanzishe kitu kipya. Wakati fulani nawapongeza mahali fulani, ni kama naona nasikia kwamba wanapiga na mahema huko, wanajenga, wananunua viwanja, wanapiga na mahema. Hilo ni sawa, hatuwezi, ni mali zao, wanaweza wakaendelea, lakini sio kutumia majengo ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde. Tuendelee kuombea ili jambo hilo pia litulie. Lakini karibu na mwisho niseme tulikubaliana kwamba leo baada ya safari ndefu sana ya mawimbi hayo, milima na mabonde, tukasema ni wajibu wetu kumshukuru Mungu. Tuwe nafasi ya kusogea mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yaliyofanyika.
Ukiangalia kwa kweli, si kwa akili zetu wala kwa mawazo yetu, ujanja wetu, Mungu ametufanyia wepesi tu kwa muda wote, majira yote. Hata tulipofika hapa, kama ulivyosema mkuu wa jimbo, ni Bwana tu, si kwa ajili yetu. Mungu ni msaada wetu wa karibu, ni Ebeneza ametufikisha hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo, na ndio maana tutasogea leo mbele ya madhabahu kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote aliyofanya. Asante sana washarika wa Konde, asante sana Wakristo wote, asante kwa ajili ya maombi, na Mungu atubariki sisi.